Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya issue ambayo imekuja na kuleta gumzo ni video ya Hamisa Mobetto bwana, ambayo anasifiwa na Mwijaku, lakini makochi yake zile kochi ambazo ziko pale dukani kwa Hamisa Mobetto watu wameanza kuzikosoa, watu wameanza kila mmoja kuongea lake kwamba ni chafu, ni chafu, ni chafu, chafu sana, ambako huyu hapa anasema kwamba Hamisa kweli ni mzuri ila awe jamani anasafisha makochi ya dukani jamani, kaa mbona hivyo? Huyu akaja akasema yani kigodoro furu kunuka na mjoto huwa da. Akaja akasema kwamba ulimvarisha wewe, mbona mbona hamueleweki, ni kigodoro ama ni sajari? Yakaja akasema huna la kuongea, nyamaza, kigodoro kiko wapi hapo? Hebu acha wivu, kwa sababu kwamba mshamba wewe unakijua nini? Anasema kwamba hebu angalia kwenye ipsi upande wa kulia kwako, wivu kwa kipi haswa wakati amekivaa? Kwa sababu kwamba wivu mama Hamisa Mobetto mara ngapi ashapasua mpaka juu na hakuna kigodoro hicho, hivi mkoje nyie? Yakaja akasema pia kwamba mtu ukiwa bwana na shepu Tanzania hii unaambiwa ni kigodoro. Hasa kwamba ama tayari ulienda Uturuki, wengine walizaliwa na shepu zao jamani. Yakaja akasema kwamba sasa Hamisa Mobetto kalio na hips hizo kazitolea wapi jamani, hebu acheni kutetea uongo. Yakaja akasema ukiwa na shepu ukinenepa kila kitu unanenepa pia. Mbona hujiulizi kuhusu Wema Sepetu alikuwaga bonge, lakini kipindi kile alikuwa na ule shepu. Anasema kwamba lakini sasa hivi mbona amekonda, shepu bado ipo kwani? Mbona ishaondoka kabaki kawaida. Yakaja akasema kaangalie movie za cha usiku ndo utagundua kuwa Hamisa Mobetto ana shepu toka zamani. Kwa sababu kwamba shepu la Wema Sepetu ni ojili inatingishika hata akitembea, ila kwa Hamisa Mobetto ni gumu kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba ushaona ukuta wa Mama Dangote ulivyo mchafu? Anasema ni wa matajiri ule. Anasema kwamba haujapakwa rangi sembuse huko dukani. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto jamani, msimchambe kwa sababu Mama Dangote pia ukuta wake wa nyumba yake ndani ni mchafu kweli kweli. So anasema kwamba hawaupaki rangi ule ukuta sembuse dukani. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kwani anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani amekwambia kwake hapo? Akaja akasema hapo ni dukani kwake, kwa sababu kwamba anajua mdomo haiko sawa, anaficha na filter. Akaja akasema pia kwamba au yamepauka. Yakaja akasema mbona makochi? Yakaja akasema kwamba awe anacheka vizuri bwana na yeye. Kwa sababu kwamba wewe unaona kochi tu limetoka, kwamba wewe waona kochi limetoka rangi hilo, yani mna dhambi nyie, hamuogopi. Yakaja akasema pia kwamba wewe yako yako wapi hayo makochi masafi, mwacheni kanunua ndio kununua, kwamba kununua ndio kazi yake, kwamba kununua ndo kazi, kwamba kununua ndio kazi, kufua ni uamuzi. Anasema kwamba ni jambo rahisi sana. Okay. Yakaja akasema kwani ukikaa bila kuonesha paja haupendezi? Yakaja akasema waja bwana. Yakaja akasema pia kwamba anazibaga nini kila akicheka huyo. Yakaja akasema ila walimwengu bwana, haya karibuni Mkongo virainishi. Yakaja akasema kwamba huyo mdomo una nini mpaka anaufunika hivyo. Yakaja akasema pia kwamba hauna kodi, hauna maokoto mwisho wa mwezi, weka aibu pembeni, njoo nikupe connection za sponsor mwenye maokoto. Yakaja akasema Mungu akupe vyote ise, madole ya miguu ya Hamisa Mobetto mtihani. Yakaja akasema napenda anavyocheka, anacheka kwa stara hadi raha. Na mabinti mjifunze namna ya kucheka jamani, sio unacheka binti unaachia domo kama sijui mdudu gani. Yakaja akasema hivi mimi tu ndo naona siku hizi mastaa wa kike wanaiga kuongea kama kandi wa meters yao, yani wanaiga mpaka vipozi. Kwa sababu kwamba wengi wanaosema kigodoro hawana shape, wanawake wanataka vile walivyo wenzao, kwamba vile walivyo na wenzao pia wawe kama hivyo hivyo. Hata miaka wanabishaga miaka ya mtu ni ukubwa, kwamba miaka ya mtu ni wakubwa kumzidi, so wanataka na yeye alingane nao. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kuna wasafisha makochi awaite waje wamsafishie, maana kina dada wa sasa wanapenda kwelikweli kucha za kubandika. Anasema kwamba hawawezi hizo shughuli. Kwa sasa kwamba jamani, walimwengu mna mambo bwana, dada wa watu hana tabia mbaya, lakini mnamtusi jamani, hebu jiangalieni, wivu hautawafikisha popote. Mwingine akaja akasema anasemaje huyu?
Huyu. Mtu wa maana kabisa huyu. Mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana kabisa. Hamisa, you look so beautiful dadangu. You look so beautiful. Imagine. Anaitwa Hamisa Mobetto, Ulaya Ulaya jamani, mtu wa maana kabisa mtoto dadangu. Ai, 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 ai. Ulikuwa unakula nini? Ubwabwa? Hapana, Ulaya. Look at her. Anaitwa Hamisa Mobetto. Twende, mtu wa maana kabisa huyu. Mtu wa maana kabisa huyu. Mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana kabisa. Hamisa, you look so beautiful dadangu. You look so beautiful. Imagine. Anaitwa Hamisa Mobetto, Ulaya Ulaya jamani, mtu wa maana kabisa mtoto dadangu. Ai, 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 ai. Ulikuwa unakula nini? Ubwabwa? Hapana, Ulaya. Look at her. Anaitwa Hamisa Mobetto. Twende, mtu wa maana kabisa huyu. Mtu wa maana kabisa huyu. Mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana kabisa. Hamisa, you look so beautiful dadangu. You look so beautiful. Imagine. Anaitwa Hamisa Mobetto, Ulaya Ulaya jamani, mtu wa maana kabisa mtoto dadangu. Ai, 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 ai. Ulikuwa unakula nini? Ubwabwa? Hapana, Ulaya. Look at her. Anaitwa Hamisa Mobetto. Twende, mtu wa maana kabisa.
Buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.